Kujitambua. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Utasema kwamba mbona mtumishi anasoma tu hivyo vitabu ya huko huko, kwani hakuna vyengine vitabu? Hacha niende nikutafutie mbali sana ambako ndugu yetu Paulo alimwandikia Tito. Tunaenda kukutafutia kitabu cha Tito. Tito, kitabu cha Tito. Sorry jamani, kwani nimesharuka mapeji ya mingi. Tito sura ya 2 mstari wa 11. Tito sura ya 2 mstari wa 11 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Neema ya Mungu iko juu yetu. Alafu utajisomea Tito sura ya 3 mstari wa 4. Utajisomea Tito sura ya 3 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Pili, Mungu huwapa watu neema waamini ili wawekwe uhuru bali mbali na dhambi. Mungu anatupa neema ili tuweze kuamini, ili tuwekwe uhuru mbali na dhambi. Warumi 6 mstari wa 20. Sitakusomea tena, utaruka hadi utasoma Warumi sura ya 6 mstari wa 20 hadi 22, kwa maana tumeshasoma hapo. Tunapowekwa mbali na dhambi, maana yake hatutatimiza tena matendo ya dhambi, tutatimiza kusudi la Mungu. Hivyo Mungu anaiweka neema ndani yetu ili tuende mbali na dhambi. Ile neema inapokuja kwetu kutukumbusha kwamba tulikombolewa kwa neema ili tuweze kutenda kazi ya Mungu. Inapokuja ndani yetu, tunaenda mbali na dhambi ili tuweze kufanya mapenzi ya Mungu. Usiishi katika neema ili ukaje ukatimiza mapenzi ya dunia. Usiishi katika maneno ya kusema kwamba Mungu anaangalia roho. Achana na hiyo neema. Neema isikupe kiburi ya kusema Mungu anaangalia roho. Tengeneza njia yako, tengeneza matendo yako, tengeneza muonekano wako ufanane na Mungu. Tatu, neema ya Mungu inapaswa ionewe shauku, kutafutwa kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Neema inatafutwa pia, neema inatafutwa. Usipoipata itafute. Njia nyinginezo, yaani njia za neema ambazo neema ya Mungu hupokelewa ni kujifunza kuyatii maandiko matakatifu.